Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo. Kivutio cha taifa kimeenda kuangalia vivutio vya taifa. Ni nani huyo? Ni Posh Queen, mlimbwende huyu mrembo mwenye shepu aliojaaliwa. Jioni ya leo ameweza kuposti video kadhaa na picha kadhaa ambazo zikimuonesha yupo katika mbuga ya Serengeti, akionyesha ni kwa namna gani ambavyo anaenjoy maisha. So imezua mijadala mingi huko mitandaoni kwamba mbona anaonyesha kwamba yuko peke yake tu na nini, hayo hana baby na nini, la baby wake yuko wapi, vitu kaa hizo yani. Tunafahamu kwamba hivi karibuni pia siku za nyuma hapo Posh Queen aliweza kufunga ndoa na nini sasa, lakini hapa haonekani yuko na mumewe, ni kama tu amejitoa out mwenyewe hivi na nini. So mimi nikaona kwamba hakuna ubaya bana, kwa sababu mtu ukishakuwa na hela unaweza tu kaamua kwamba unatoka unaenda sehemu fulani, so having fun mwenyewe na nini, lakini kimsingi inaleta maswali kadhaa bwana, inakuwaje bila mume wake ametoka tu hivyo peke yake na nini, kuko sawa? Waswahili niwaambieni tu hilo halituhusu, that is none of our business. Hebu sisi tudili kwanza na hili shepu la Posh Queen. Hili shepu la Posh Queen limezua mjadala jamani. To be honest, Posh Queen ana shape, ana shape yani limenyoka sana na nini. So watu katika mitandao ya kijamii wameweza kuuliza bana, imekuwaje Harmonize ameacha mzigo kama huu? Hmm? Na mimi mwenyewe najiuliza kwamba imekuwaje kwamba mzigo kama huu Harmonize tunajua vitu vyake. Lakini kulikuwa na comment nyingi nyingi sana na Bongo Trend amesema Posh mambo mbaya. Posh Queen akajibu akasema poa, mume wangu wa zamani like hivyo yani. So kuna kuwa na mwingine tena hapa anaitwa Slim Master anasema a national attraction visited tourist attraction. Maana yake akisema kwamba kivutio cha taifa kimekwenda kutembelea tourist attraction, manake nani, I mean, kivutio cha kitalii cha utalii, manake ni mbuga hiyo ya Serengeti kuangalia wanyama like hivyo yani. So watu wameonyesha kwamba namna gani ambavyo wamekubali kuangalia hiyo. Kuna mtu bwana aniacha hoi kasema hivi, kuna huyu jamaa ameniacha hoi hapa, anasema hivi, ungeposti pic moja moja tushinde tukikuangaliaga na nini, akaweka emojis za love pale, manake amekubali kuona msherere mzigo wa Posh Queen na nini. So wewe unaweza uka drop comment yako hapo, Mswahili mwenzangu, unampa asilimia ngapi Posh Queen jinsi alivyovaa alivyopendeza, lakini pia vile vile hebu tuambie hapo kwamba kutoka out peke yako like bila kuwa na mpenzi wako ama mume wako, hii imekaaje Waswahili wenzangu, ina afya kweli katika mahusiano ama haina? Hmm? Hebu drop comment yako hapa. Mimi naitwa Mswahili na wa AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Hii ni AfroMedia.